Ni siku nyingine tena ya Februari 9, 2024 tunakwenda kutazama mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club. Hii ni dabi ya Mzizima ambayo imehamishiwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Ni kwa namna gani ambavyo mnyama anakwenda kupata alama tatu au Azam FC anakwenda kupata alama tatu? Tusubiri na kuona. Nakutana na mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Ni kwa namna gani ambavyo yeye anautazama mchezo wa Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba wakiwa wanahitaji alama tatu, Azam FC wakiwa wanahitaji alama tatu. Mwanaidi Ramadhani Ali, mambo vipi?
Poa poa.
Wapi anakwendaje?
Niko vizuri.
Hii leo Simba Sports Club dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba. Simba anahitaji alama tatu, Azam FC anahitaji alama tatu. Tutazame mchezo utakuwa namna gani ili kuhakikisha hizi timu zote zinaondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu.
Kwanza mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu sana, na kwa takwimu za hivi karibuni Azam wamekuwa bora sana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Simba Benchika kwa sasa hatabiriki na kikosi chake. Amekuwa na mabadiliko kila kwenye mchezo ambao anakwenda kucheza. Leo anakutana na Azam, Azam ambayo ni bora sana. Ukitazama kwenye msimamo wa ligi wana pointi 31 nyuma ya Simba ambao wana pointi 29. Kwa hiyo unaona Simba wanahitaji sana huu mchezo kwanza kushinda na kuweza kufika kwenye nafasi ya pili ambaye mtani wake kwa sasa anazidi kupepea kileleni. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo ina attention kubwa sana. Lakini kwa upande wa Azam FC kwao wanaonekana kama wako down tofauti na ambavyo hamasa ilikuwa kubwa kabla mechi haijachezwa, lakini nafikiri ni zile tu wanasema janja janja za mchezo. Azam wana kikosi kizuri sana kuanzia kwenye eneo la golikipa wamefanya mabadiliko. Kuna golikipa ule Msudani ambaye ametua Azam FC. Kwenye eneo la viungo wana wachezaji kama kina Faisal na wachezaji wengine ambao ni bora sana, kina Akaminko na wachezaji wengine. Lakini kwa Simba pia kwenye eneo la kiungo nafikiri ndio betu itakuwa hapo. Yaani ni eneo ambalo nafikiri kwa leo ndio itaenda kuamua mechi. Upande wa Simba wana mtu kama Fabrice Ngoma ambaye kwenye mechi takriban mbili za mkoani hakucheza na Mashujaa pamoja na Tabora United hakucheza kabisa, lakini nafikiri ni kumwandaa kwa ajili ya hii mechi kwa ajili ya kumfanya awe fiti zaidi. Kwa hiyo namuona Kanute pale katikati, namuona Fabrice Ngoma, lakini pia namuona Mzamiru Yasin. Nafikiri kocha Benchika leo atakuwa na viungo watatu pale katikati. Viungo watatu kwa sababu gani? Azam wana wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi muda wowote, muda wowote. Kwa hiyo lazima aingie na viungo ambao atahakikisha anakata sana upepo pale katikati ili kuweza kuwapa nafasi kina Kibu Dennis, kina Onana kama watacheza, na mshambuliaji mmoja pale mbele kama ni Fred au Omar Job kuweza kuandika bao kwa upande wa Simba.
Ukitazama kikosi cha Azam FC kwa hivi sasa hakijacheza mchezo wote wa ushindani zaidi ya mechi ya kirafiki. Huoni hiyo ikawa sababu ya Azam FC kuto kufanya vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya Simba?
Sifikiri kama ni sababu ya kumfanya Azam FC asiwe bora, kwa sababu kabla ya haya mapumziko alikuwa anafahamu kwamba kuna mechi dhidi ya Simba na ratiba imetoka ya viporo, kulikuwa na ratiba ya mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo anafahamu kwamba anacheza na Simba. Fitness, kusema issue ya fitness, sidhani kama inaweza kuwa hukumu moja kwa moja Azam FC. Simba wamecheza, Azam hawakucheza, lakini sidhani kama ni sababu ambayo itawafanya Azam FC kukosa matokeo. Wana wachezaji ambao wamecheza kwenye AFCON kule kikosi cha timu ya taifa kina Faisal walikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo sidhani kama issue ya fitness inaweza kuwa cost Azam kwa namna yoyote kwenye mchezo wa hii leo.
Hiyo ni mechi ya Azam FC na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ndo wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Ni kwa namna gani ambavyo mchezo huo utakuwa, tusubiri na kuona majira saa 10 kamili za jioni hii leo, Azam FC mnyama Simba katika uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza. Nani ambaye atachinjwa katika lile ziwa la Victoria na nani ambaye atakwenda kuumbuka siku ya leo? Tusubiri na kuona. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sports.